Mnapafahamu na tutakuwa wote. Lakini kama umefanikisha kuleta bahasha, unaweza ukazirejesha. Leta bahasha uweke kwenye kapu la shukrani. Kama upo, lete bahasha. Barikiwa sana. Asante, weka kwenye kapu la shukrani bahasha. Asante sana, barikiwa kwenye kapu la shukrani. Kapu la shukrani hamjui ninyi, hamjui kusoma. Mama Lucy, hilo kapu limeandikwaje uliweka bahasha? Sasa ni shukrani. Sawa. Nifikiri umeweka kwenye kikumi. Wekeni kwenye kapu la shukrani. Asante. Kapu la shukrani hilo hapo, weka bahasha humo. Umefungua wewe, fungua, fungua. Asante. Wewe umetoka huko kote, umefika ukachukua na bahasha dakika moja tu. Hata hapa hapa hawajachukua. Mungu akupe sana hiyo hekima, Mungu atakusaidia. Hautapoteza. Ni tufundishane somo kidogo. Simama kwa zamu yako. Leo ni tarehe 30, 31.
Amen.
Leo ni tarehe 31, tufundishane kwa habari simama kwa zamu yako. Lakini kabla sijafundisha habari ya simama kwa zamu yako, zinapokuwa ni siku za ibada, hasa siku za Jumapili, tuwe tunakuja na watoto waendelee kukua katika maadili ya kukulia wokovu. Amen.
Amen.
Kama Mungu alikusaidia ukapata watoto, usiwache nyumbani, walete waendelee kukulia wokovu. Na ukiona ni vema kabisa unamfundisha mtoto kumpatia hata sadaka, kumpa mtoto shilingi 100, kwamba mtoto mtolee Mungu sadaka, mtoto akulie hayo mazingira, sio makosa. Na sisi wenyewe tulilelewa katika mazingira hayo hayo, ndio maana leo tuko kanisani. Amen. Kwa hiyo wafundisheni watoto wenu malezi ya kiungu, malezi ya kumkulia Mungu. Hiyo ndiyo njia nzuri ipasayo kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo mnaleta kanisani, msiwaache nyumbani. Kama alivyosema Musa, tutakwenda na watoto wetu na ninyi mje na watoto wenu. Nimesema tutafundishwa, tufundishane kwa habari simama mwenyewe kwa zamu yako. Usimwangalie Hatia, usimwangalie Deodata, usimwangalie Galasia, usimwangalie na nani huyu, usimwangalie na Rose. Simama kwa zamu yako mwenyewe. Twende kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 23. 18 Mwanzo mstari wa 23. Nataka niende, kama Mungu atanisaidia niende haraka ili niende nikaombe Mungu.
Mwanzo 18 na mstari wa 23, Biblia inasema.
Wa 23. Hii kabla hujalizungumza hili, ni neno ambalo Mungu alilokuwa amelikusudia. Ni neno ambalo au ni jambo ambalo Mungu alikuwa amekusudia kuziangamiza miji miwili ambazo hizo miji zilikuwa ni miji za Sodoma na Gomora. Sasa Mungu alipokuwa amekusudia kuiangamiza hiyo miji, hapo sasa utapasoma ni parefu, lakini Mungu alipokuwa amekusudia kuziangamiza hizo miji miwili za Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, ndipo sasa hapo Mungu anasemaje? Tuisome hiyo habari sasa, tuisome hiyo habari hapo 18 mstari wa 23.
Maandiko matakatifu yanasema, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
Hapo hapo mtumishi wa Mungu shika kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekusudia kuiangamiza hiyo miji, ile miji ilikuwa ni sawa na kanisa, ambalo kanisa Kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ni wacha Mungu na watu ambao sio wacha Mungu. Hapa ni garage. Amen. Hakuna vitu vizima ambavyo vinasubiri tu Mungu mwenyewe aliyevileta ili tuvitengeneze aje avichukue, na vingine bado havijatengenezeka, na vingine ni spare kwa ajili ya vingine, ila vyote vimo ndani ya kanisa moja. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Mungu amekusudia kuiangamiza hii miji miwili, hapa Ibrahimu akazungumza kwamba sasa wewe Mungu umelikusudia kuliangamiza kanisa, unataka kuua walio watakatifu na wenye dhambi, na wenye dhambi wote wahesabu kuwa wote ni wadhambi. Lakini Ibrahimu alijua kwamba Mungu atamwambia hivi, katambue wenye haki uwatenge na watakaokuwa ni wenye dhambi na uwatenge, ili wale wenye haki. Hayo ndio majibu aliyokuwa anasubiri Ibrahimu, ili mimi Mungu niweze kuwachoma wenye haki, niweze kuwachoma wenye dhambi, na hao wenye haki waweze kustahimilika. Mama Jofre hayupo, Mama Jofre hayupo, Mama Jofre. Asante, barikiwa. Mungu akubariki. Mungu akawa anaangalia hayo kwamba sasa Ibrahimu akitegemea kwamba Mungu atamwambia nenda kachambue, lakini majibu ya Mungu yakawa ni majibu tofauti na Ibrahimu alivyokuwa akifikiri. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, endelea kupasoma, ni parefu.
24 inasema kwamba huenda wakawapo wenye haki 26 maandiko yanasema, Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Luka 26. Ndio. Ndio. Hapo hapo shika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia Ibrahimu kwamba kama nitaona wenye haki wamekaa katika hiyo miji, yani kama Mungu ataona mwenye haki mmoja amekaa katika mji wa ovu, kama Mungu ataona mwenye haki mmoja amekaa katikati ya kanisa, yani kanisa lote ni la waovu, ila yumo mwenye haki mmoja, Mungu akasema kwamba sitaliangamiza hilo kanisa kwa sababu ya mwenye haki huyo. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema kwamba sitaiangamiza hiyo nyumba sitaiangamiza kwa sababu ya mwenye haki huyo, sitaangamiza hiyo miji kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Ina maana sasa wale waovu katika familia, wale wenye dhambi katika ukoo, wale waovu katika mji watatembea, au wale waovu katika vyombo vya usafiri. Yaani mtu mmoja mwenye haki mmoja anaweza akaliokoa gari lote. Yaani mwenye haki tu mmoja, ukipanda gari, kama Mungu amekusudia kuliangamiza gari, kwa bahati mbaya ukawemo mle wewe, unaweza ukajikuta wote wanapitia kwenye mafuta yako, yaani wote wanaponywa kwa mafuta yako wewe. Amen. Yaani wote wanaishi, wote wananusurika kwa sababu yako wewe, na hawawezi kujua kwamba amenusurika kwa sababu yako wewe. Ndio shida ilivyo. Hawezi kujua kwamba amenusurika kwa sababu yako wewe, hawezi kujua. Barikiwa sana. Na nimekuwa na mwanangu. Amina sana. Umetoka Mpimbo nawe? Mungu akutunze sana. Mungu atusaidie. Haleluya. Kanisa la Mungu ni la kuheshimu. Sinaona watu wanatoka Mpimbwe mbali wanakuja kuabudu. Amen. Ni la kuheshimu. Mungu akasema kwamba mwenye haki mmoja atawafanya hawa watu wote wapone. Sasa mwenye haki, angalia, Mungu anatafuta wenye haki 50. Lakini wakati wanatafuta wenye haki 50 kwenye miji, ili miji ipone, wanatafuta wenye haki 50. Biblia inasema kwamba walikosekana wenye haki 50. Luka mstari wa 27.
Maandiko yanasema 27.
Hapo ni Ibrahimu anaanza kujikanyaga. Ehe.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu.
Ehe. Ndio. Ndio.
28. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano?
Shika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akaanza kujitetea mbele za Mungu kwamba nilisema tu labda kwa kukurupuka. Ndio yale misemo unayosema kupayuka. Kuna neno nasema tusipayuke payuke. Sasa wengine tunaposema kwamba tusipayuke payuke, wanajua kwamba ni kuomba kwa nguvu ndio kupayuka. Yaani ukiomba kwa sauti huko ndio kupayuka. Huku sasa ndio kupayuka payuka. Kwa Ibrahimu akapayuka. Alivyopayuka kwamba wamo 50, wale 50 akaona Mungu akamwambia kawalete. Alivyotafuta wale 50 wakakosekana. Haleluya.
Amen.
Huku ndio kupayuka. Kupayuka kwa sababu kusema kuomba kwa sauti sana.